Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Honorable Minister, it's now my honor to hand to you the chairmanship of the SADC Council of Ministers. So this is what you have to use when we have to adopt. You will make sure you hammer it. That means adoption. Now I hammer it means I hand it over. Thank you very much. Asante.
Lengo letu pia katika mwaka huu kusisitiza kuongeza ajira, tukijua kwamba 60% ya raia katika nchi zote za SADC ni vijana, na njia pekee ya kuweza kuwafanya vijana wawe na tija ni kuhakikisha tunaendeleza ajira. Jambo jingine ambalo tutalisimamia katika mkutano huu na mwaka huu ni kuhakikisha kwamba Kiswahili kinakuwa lugha moja rasmi ya nchi za SADC, na ndio maana hilo nalo tutalileta kwa wenzetu. Na la tatu ambalo tutalisimamia kwa makini kabisa ni kuendeleza sasa harakati za kuitaka jumuiya ya kimataifa ishinikize kuondolewa kwa vikwazo vya kiuchumi dhidi ya Zimbabwe. Zimbabwe imewekewa vikwazo vya uchumi kwa muda, na tunadhani vikwazo hivyo havina sababu ya kuendelea kwa sababu Zimbabwe imekwisha fanya uchaguzi, rais amechaguliwa na maendeleo na wananchi wanaendelea vizuri. Sasa ni wakati wa vikwazo vya kiuchumi kuondolewa kwa Zimbabwe ili Zimbabwe iendelee. Kama nilivyosema, itakuwa ni kuhakikisha maendeleo ya viwanda, itakuwa ni kuhakikisha tunaongeza biashara, lakini pia tunatoa ajira kwa vijana wetu, lakini pia tukihakikisha nchi zote za Afrika katika eneo hili zinaendelea kuwa na amani na utulivu ili kuweza kuleta maendeleo kwa wananchi wetu wote. Ya kusema kwamba tunaleta Kiswahili kama jambo jipya, ndio ilikuwa lugha ya ukombozi. Tunalolifanya sasa ni kuwaomba wenzetu hii lugha ya ukombozi walioitumia wakati wa kupigania uhuru baba zao na mama zao, sasa iwe moja ya lugha rasmi. Lakini sio hiyo tu, tutaendeleza jitihada za kuhakikisha kwamba Kiswahili kinakuwa. Afrika, Namibia imekwisha amua kuanza kufundisha Kiswahili katika shule zake za msingi. Zimbabwe hivyo hivyo. Kwa hiyo tunaamini baada ya muda lugha ya Kiswahili ambayo leo ni ya 10 duniani inayozungumzwa na watu wengi, sasa taratibu itakuwa ni lugha ya Afrika, kwa sababu umoja wa nchi za Afrika unazungumza Kiswahili. Lakini niseme Kiswahili kinafundishwa katika vyuo vikuu zaidi ya 58 duniani, Amerika, Ulaya, Afrika, Asia. Kwa sisi ni kutia mkazo tu kwamba sasa lugha hii iache kuwa lugha ya Afrika ya Mashariki, iache kuwa lugha ya sisi ya matumizi ya kawaida, sasa iwe lugha ya SADC na hatimaye iwe ndio lugha unganishi na jumuishi.
Subscribe MCL Digital.